Right. Maze imebidi nimetoka kwa usingizi ni kama mazee tumalize hii story na ishe kabisa na tumalize kabisa. Kuna watu mazee wanasema, kuna rumors imekuwa by the way na imeenda sana. Hiyo rumors imeenda sana. Eh? Wanasema kuna 200 Kenyans mazee walipatikana wako na HIV, so walifanya nini? Walideportiwa. Okay. Nimeamka kwa usingizi and don't worry. So, wewe niambie kuna tu watu 200. So because hizi mazee, hey, mnafanya familia huko bana wako very worried bana. Eh? Yaani huko unapata kama uko hata na ka girlfriend tu anaamua kutumia mtu anakuambia mazee take care, take care. Okay, ni it is good to take care, it's okay. But hii story ya 200 Kenyans ati walipatikana na HIV mazee, mimi kitu ya kwanza nakwambia hiyo ni story ya jaba. Yeah, hiyo ni story ya jaba. Na kama kunao si 200. Na kama ni 200 hakuna vile walipatikana wote mara moja wakadeportiwa. Huku hii it's different. Wewe ukipatikana ukienda usiku upatikane uko nayo, hivyo ndio umeenda. Hauwezi lala hapa the following day. Wewe ndio unatoka hapo na vile umeenda. Hawa walisanywa aje mpaka wakafika 200 wakawekwa wote pamoja ndio wakapelekwa. Think of that. Walisanywa aje? Wase wako huku watakuambia. Hmm? Wase wako huku watakuambia. Mwambiane tu ukweli. Hakuna vile watasanya watu 200 alafu watu wapelekwe mara moja. Hapo ukipatikana tu na hivi. Hivyo ndio umeenda. Jua kila mtu anaenda hosi kivyake. Kampuni inapeleka hospitali kila mtu kivyake. Wewe ukipatikana unangoja nini? Au malize siku 3. Mimi wangeniambia maybe kulikuwa na record ya wajamaa walishikwa wakapelekwa maybe wawili watatu wakaandikwa chini, hao wakaenda wengine mpaka ikafika 200. But huwezi niambia watu 200 mara moja walipelekwa. Hiyo haiwezi make sense, haiwezi make sense. So wale watu wamesema wanakimbiza hii rumors huku ma inbox. So watu wenye wameniuliza inbox mazee, hiyo story ni ya jaba ama ni ukweli? So mimi nataka kuambia kwanza ni ya jaba because wewe umeona wapi national government ya huku ikiannounce kama breaking news? Umeiona? Okay, Kenya umeona wapi wameannounce kama breaking news? Umeiona? Hapana. Anyway guys, niko na kahoma kidogo, msitumie maji ya fridge sana. Yeah. Hmm? Wewe umeona wapi? Guys, tuongee tu ukweli. Wewe umeona wapi imeannouncewa kama breaking news? Kama si pale TikTok vile iliwekwa na ikatrend. Mimi sasa hata mngeniambia eti kuna watu wameripotiwa kutoka kwa kampuni fulani watu 200 because kuna kampuni mazee kuna Wakenya more than 200. Uniambie maybe Wakenya 200 maybe walifanya makosa ama walifanya nini ama kampuni imefungwa, so hao Wakenya 200 wameamua kurudishwa nyumbani. It's okay, mimi nakubali because kuna kampuni huko zimelipa watu more than 200. Uongo inakimbia sana kushinda ukweli. Yeah, so uongo huenda sana. So mimi nitakwambia mazee ni uongo na si ati sasa hiyo ugonjwa hakuna huku, iko huku. You just take care, jichunge, jua kitu ilikuleta huku, wachana na story mingi, vumilia mazee, 2 years tu, rudi nyumbani. Kama uko na wife, enda gongana huko.